Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Ladies and gentlemen, so karibu kwenye trending story. Mimi naitwa Siba Tanzania. Najua unajua vile ambavyo maisha inafanya sasa hivi. Acha nikwambie tu kwamba mambo yamekuwa mengi sana sasa hivi. Tunamfahamu wote Dulla Makabila, of course tunafahamu Diamond Platnumz, tunamfahamu Nay wa Mitego, Nai Official, tunafahamu wote watu watatu, lakini pia nataka nikwambie story ambayo iko behind. Unajua Dulla alikuwa ni miongoni mwa washikaji wa karibu sana Diamond Platnumz, miongoni mwa wasanii pekee wa Singeli ambao walikuwa wanaruhusiwa kuingia pale WCB, na ni miongoni mwa wasanii pekee wa Singeli ambao track zao zilikuwa zinapenya sana kupitia mgongo wa Diamond Platnumz. Tunamfahamu Alicia Keys ashaye kucheza studio ngoma ya Dulla Makabila, of course Diamond Platnumz ilisemekana ndiye ambaye kaipeleka pale, na kulikuwa na story nyingi sana behind kwamba inawezekana pia kuna collaboration ya Singeli kale ambayo inakuja kutokea mipaka ya nje ya Tanzania. By the way ni kwamba yote yakapita, lakini baada ya hapo kukawa na ukimya fulani hivi kwa Dulla kuingia pale WCB. Tulikuwa tujui kitu ambacho kinaendelea chochote kati ya Dulla pamoja na Diamond Platnumz, lakini juzi kati hapa Dulla bwana, ujumbe mrefu kwa Diamond Platnumz akiomba msamaha kwamba bwana yale yaishe na vitu kama hivyo hapo. Lakini kama nakumbuka vizuri, of course Diamond hajibu chochote mpaka sasa hivi. Mtu ambaye alikuwa kwanza kuona hicho alikuwa ni Nay wa Mitego, ambaye yeye pia aliingia kwenye Insta story yake kuandika ujumbe mrefu ambao anakuambia wasanii wengi wa Singeli always wanakuwa hawajielewi, na yeye alitolea mfano wa Dulla Makabila na alisema hapa tunapozungumza ni kwamba Dulla anashindwa tu kusema kwamba ameshaumaliza mwendo kwenye muziki, so sasa hivi tusitegemee chochote kutokea kwa Dulla. Aliibuka pia MC Bara ambaye pia alikuwa upande wa Dulla Makabila akimtetea akiambia Nay wa Mitego bana, kitendo cha kusema wasanii wa Singeli hawajielewi ni kama kutudhalilisha au kutushusha. Kama unamtarget mtu mmoja, basi inabidi umtaje moja kwa moja jina lake ili watu wajulikane, lakini ukisema wasanii wa Singeli ina maana tayari wanatukandamiza sisi. Huyo alikuwa ni MC Bara ambaye alikuwa upande wa Dulla Makabila na alichangia kile ambacho Nay wa Mitego alikuwa amekiandika. Lakini ukisikiza interview za Baba Levo anakuambia Dulla Makabila ni miongoni mwa wasanii ambao always wanamkosea sana Diamond kila kukicha na kila kukicha naomba msamaha, lakini anarudia yale yale baada ya siku tatu. Lakini yeye anakuambia sasa hivi ataenda kumwombea msamaha tena ili mradi asamehewe, kwa sababu yeye pia ni miongoni mwa watafutaji ambao wanafanya muziki mzuri wakiwa karibu na Diamond Platnumz. Sasa kikubwa zaidi ni kwamba kwenye post ya Dulla ile, mwanadada ambaye mpaka sasa hivi amepotea sana kwenye game, hatujamuona kwa muda mrefu sana tangia achie track yake ya mwisho ilikuwa mwaka jana, ambapo alikuwa chini ya usimamizi wa Akida OG, na maanisha ex wa zamani wa Moni wa Central Zone. Lakini mwanadada ambaye tangia achie na Moni hatujaona mtu ambaye ana date naye sasa hivi ni nani, na maanisha Nai Official. Yali comment kwenye ile ile post ya Dulla Makabila kwamba Dulla, unashindwa kuelewa kitu kimoja, kwamba wewe ulishasamehewa, sema tu umeshaondoshwa, lakini kwenye msamaha ulishasamehewa, lakini umeshatupwa, yani kidesign kwamba wewe hujaelewa, lakini usiombe msamaha kwa sababu msamaha ulishapita muda mrefu, lakini sasa hivi watu hawataki kuwa karibu naye. Ni story ambazo zinatokea kwenye industry ya game ya Bongo Flava, wasanii wengi sana sana sana. Hii type ya kulialia, juzi nilikuwa na share story hapa na Banana Zorro, anakuambia wasanii wengi hawajielewi na wengi hawajui baada ya kuachana na watu ambao walikuwa wanawasimamia nini wakifanye hawajui hapa. Akitoa mfano kama Kiuchila kwamba Kiuchila alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wakati wao wanakuwa, Kiuchila alikuwa ndo mtu ambaye anapigiwa simu nyingi sana za show hata wakikaa, lakini wao walikuwa wanazitamani zile simu lakini walikuwa hawazipati. So Kiuchila alikuwa anatamani zile simu, anazikata, anakwambia isiendi, naenda, isiendi, naenda, mpaka ipelekea mpaka kwenye mziki akakaa kimya. So tukubali Nay wa Mitego alivyosema kwamba Dulla kashamaliza mwendo kwenye muziki, au tusubirie kile ambacho Bara MC anakuambia wasanii wa Singeli still bado wanafanya vizuri. Tuendelee kuenjoy. Mimi ni Suba Tanzania of course. Mimi najua Diamond Platnumz sijui kama atamsemea, lakini mimi naye tuendelee kupiga mtori, maisha yaendelee.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.